Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana HARMONIZE Konde Boy amefanya interview moja kali kabisa, na katika hii interview ni kwamba HARMONIZE bwana ameomba radhi kwa mara nyingine tena. Unajua kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vimehappen na kati yake yeye na KAJALA, na tunafahamu kwamba kuna yale mambo ya zimataa na nini, kwamba kwa kumesambaa habari kwamba Konde bwana alikuwa anataka kudate pamoja na hawa wote wawili, yani mtu na mwanae, yani KAJALA, lakini pia at the same time alikuwa anataka kudate pia na Paula, lakini at the end of the day mambo yakaja kuwa chembele, vitu vikaanikwa bayana. Sasa HARMONIZE kwa mara nyingine tena ameamua kuomba radhi kwa KAJALA kwa yale ambayo ametokea, lakini sio tu kwa KAJALA, vile vile HARMONIZE ameomba radhi hata kwa Paula pia kuhusiana na situation ambayo ilikuwa imehappen siku kadhaa, miezi, miaka kadhaa ambayo imepita hapo nyuma. So HARMONIZE bwana ameamua kuomba radhi kwa mara nyingine tena kwa KAJALA kwa yote ambayo ametokea huko zamani. Hiki ni kitu ambacho kiukweli kimefanya watu wengi sana wajiulize maswali, kwa sababu hii situation imetokea almost miaka miwili au mitatu nyuma. Imekuwaje HARMONIZE bado anaomba radhi mpaka leo? Ni kwamba anatamani tena kuwa na ukaribu ule na KAJALA, anatamani kuwa katika relationship na KAJALA, kwamba KAJALA is the one true love kwake, na anajutia vikali na kila siku anajisikia ni mkosaji mpaka anaomba radhi mara kwa mara kiasi hiki, kwa sababu katika hii interview ambayo ameifanya hivi karibuni tena kwa Millard pale, ameomba tena radhi kwa KAJALA kwamba amsamehe kwa yote ambayo alikuwa yametokea, na ameeleza wazi kwamba yeye wala hajali, kwa sababu ile tukio ambalo lilitokea liliharibu hata brand yake kwa ujumla, lakini HARMONIZE ameweka wazi kwamba yeye hajali sana kuhusiana na brand yake. Of course anaheshimu brand ambazo alikuwa anafanya nazo kazi, lakini kitu ambacho yeye kinachomuumiza zaidi ni lile tukio, kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo anavijutia sana katika maisha yake. Kwa hiyo HARMONIZE ameomba radhi kwa mara nyingine tena kwa KAJALA kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea kati yake yeye na Paula. Umeona bwana. Kwa hiyo hii ni mara nyingine tena HARMONIZE anaomba radhi kwa KAJALA, ambapo watu wameanza kuuliza kwamba je, kwa nini ameanza kuomba tena radhi kiasi hiki? Kwa sababu hii sio mara ya kwanza tunamuona akifanya hivi. Tunakumbukaga kwamba alishawahi kufanya hivi alafu akarudiana na KAJALA. Alizunguka sana kwenye media nyingi akaomba mpaka watu wamsaidie kumwombea radhi kwa KAJALA, alafu mwisho wa siku akarudi tena kwenye mahusiano. Sasa je, hii misamaha mfululizo ya HARMONIZE ina maana kwamba tena anataka kurudiana na KAJALA au vipi? So HARMONIZE bwana ameomba radhi tena, na watu wengi sana wamejiuliza kwamba hii issue ilishapitaga, kwa nini ameomba radhi tena kwa mara nyingine? Na watu wameanza kuspeculate kwamba kuna possibility labda HARMONIZE anataka kurudiana tena na mwanadada KAJALA.
Ni apologize na nimuombe really, really sorry first KAJALA.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na page mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano nataka nikusomea hapa watu walikuja kucomment. Kuna mtu anasema kwamba bwana hapa bwana itakuwa labda hajavuta. Kuna mtu anasema kwamba bwana mbona bado unashusha mapanga chini, acha maisha yaendelee kaka, hii issue ilishapita, usijali chochote. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu jamaa ana matatizo gani? Imekuwaje tena anakuja kuomba msamaha leo hii wakati issue ilishatokeaga kitambo? Kwa sababu bwana siku zote wanaume ndio wanavyokuwa, hata wanaowaacha wake zao pia mwisho wa siku inakuwaga ni majuto. Umeona bwana. Kwa hiyo kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Ukiwa kama mdau na wewe, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.